Raia wa India 209 wamesafiri na ndege ya shirika la ndege Tanzania ATC Dremliner 787-800 kurudi nchini kwao baada ya kushindwa kusafiri kutokana na maambukizi ya virusi vya Corona vilivyosababisha baadhi ya nchi kusitisha safari za ndege ili kuweza kuepusha muingiliano baina ya nchi moja na nyingine. Mkuu wa kitengo cha habari na mahusiano wa shirika hilo Josephat Gagirwa amesema raia hao walikuja nchini kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na biashara na masuala ya kidini. Tupate taarifa zaidi.
Hii ni ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL Dreamliner 877-800 ambapo inatoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuelekea kule nchini India. Na hawa ni miongoni mwa abiria ambao walikwama hapa nchini Tanzania kutokana na maambukizi ya virusi vya Corona.
Hizi safari ni safari ambazo tulizisitisha kutokana na hili janga la Corona ambalo lilikuwa limetokea, lakini wamekuwepo abiria ambao wameshindwa kupata usafiri kipindi hicho na sasa wakawa wanapenda kwenda kule. Safari za kawaida hazijaanza bado, kwa sababu nakumbuka kwamba mataifa mengi yamefunga anga zao na bado zile ruhusa za kwenda kwenye zile anga ni safari zile tu ambazo zinawasaidia wale wananchi wa nchi hizo kupeleka kule, ama safari za mizigo. Na safari zile rasmi za kawaida zitakapokuja kuanza, tutautaarifu umma kwamba ni lini tunaanza.
Mwenyekiti wa taasisi ya Markaz Tabligh Tanzania ambaye amehusika kuratibu safari ya mashehe kutoka India kuja nchini ameshukuru serikali ya Tanzania kuwasafirisha mashehe waliokuwa wanatoa mafunzo ya dini.
Yote ni jitihada za serikali na ndege ya ATCL imetusaidia sana. Leo tusingekuwa na ndege zetu tungeathirika. Kuna raia wetu wa Tanzania wako Jordani na wako nchi mbalimbali wanashindwa kuja kwa sababu watu wa kule hawana ndege zao za kuwaleta.
Kweli bado wako Watanzania wengine ambao wako India na wanapenda kuja hapa, na hizi safari sio kwamba ni safari ya mwisho, bado ziko safari nyingine ambazo tunakwenda kuwachukua Tanzania kuja hapa hapa Tanzania ambao wameshindwa kupata usafiri kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini sio Watanzania tu, tuna maombi ambayo yametoka nchi mbalimbali ambayo yamekuja hapa kwa ajili ya kuwasafirisha katika hizi nchi za jirani.
Hii ni awamu ya pili ndege hii ya shirika la ndege Tanzania ATCL kurejesha raia wa India nchini huko, na sasa ameondoka jumla ya raia 209. Na kwa mujibu wa msemaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL Kagirwa, endapo ndege hii itarejea hapa nchini itarejea na raia wa Tanzania ambao nao wamekwama kule nchini India. Toka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.